Na matakwa yako umeibariki kwa namna zote. Mwenyezi Mungu, endelea kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kutupa viongozi wenye umahiri na umakini mkubwa. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zidisha busara na hekima kwa viongozi wetu wa dini na serikali. Rais Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu muhifadhi. Mwenyezi Mungu, tunaona mazuri anayoyafanya na kuyasimamia katika serikali yake, tukiamini kwamba taufiki hiyo inatoka katika mikono yako na hakuna wa kumlinda na kumhifadhi isipokuwa wewe. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa busara na hekima na utukufu, tunakuomba Mwenyezi Mungu muhifadhi rais wetu na umwepushe na kila aina ya ubaya, mfiche katika macho ya maadui kama ulivyoificha roho katika kiwiliwili cha kiumbe. Mwenyezi Mungu, tunakuomba mzidishie ulinzi mbele yake, nyuma yake, kushotoni, kulia, juu, chini. Mwenyezi Mungu mzungushie ukuta wa ulinzi wako, tukiamini hakuna wa kuweza kumlinda isipokuwa wewe ya Rabbal Alamin, na umpe taufiki zaidi ya kuweza kuyatenda mazuri kwa nchi hii, kwani tunayaona mazuri anayoyafanya, aliyoyakuta naye anayaendeleza, lakini yako aliyoyaanzisha yeye kama yeye. Mwenyezi Mungu umpe taufiki ya kuweza kuyakamilisha kwa utukufu na ukubwa na nguvu zako ya Rabbal Alamin. E Mwenyezi Mungu, ni nani katika viumbe wako aliyekuomba halafu wewe hukumpa? E Mwenyezi Mungu, ni nani katika viumbe wako aliyekutaka ulinzi halafu wewe hukumlinda? E Mwenyezi Mungu, ni nani katika viumbe wako aliyetaka hifadhi halafu wewe hukumhifadhi? Ni nani katika viumbe wako aliyetaka nusura halafu wewe hukumnusuru? Ya Rabbi, ni nani katika viumbe wako aliyetaka uokovu halafu wewe hukumuokoa? Ewe muokovu tuokoe, ewe muokovu tuokoe, ewe muokovu tuokoe. Allahumma anzil alaina min barakati sama wa akhrij lana min khairati al-ard wa barik lana fi thimarina wa zuru'ina wa salihati a'malina ya dhal jalali wal ikram. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma salli wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tuhassinu biha al-akhlaq wa tuyassiru biha al-arzaq wa tadfa'u biha al-mashaq wa tamla'u minha al-afaq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan da'imatan min yawm khalaqta ad-dunya ila yawm at-talaq wasturna bayna yadayhi ya aziz ya khallaq. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah rabbil alamin. Hiyo ilikuwa dua kutoka kwa Shekhe wa wilaya ya Ilala, Shekhe wetu Adam Mwenye Pengo. Inshallah tunafikia tamati ya dua yetu hii. Namkaribisha mwenyekiti wa Seeds of Change, dada yetu kipenzi chetu, wao ndio waandaaji wa dua hii, ni wanadada wawili, yupo Bi Fatma Jalala na Bi Zainab Mtima. Kwa hiyo mmoja wao mimi nitaomba inshallah aweze kutoa shukrani kwa kuhudhuria kwenu, ili basi tuweze kumaliza hatua yetu. Naam, inshallah.
Wamekaa vizuri, sorry nakutingisha kidogo.
Assalamu alaikum. Kwa niaba ya mkurugenzi wa taasisi ya Seed of Change Bi Fatma Jalala, pamoja na uongozi mzima wa taasisi yetu akiwemo Munira, tumekutana hapa na nimesimama hapa mbele yenu kwa lengo moja tu la kutoa shukrani kwa hii dua maalum ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kuliombea taifa letu kuelekea uchaguzi mkuu ambao utafanyika kuanzia Oktoba 29 mwaka huu 2025, ambapo kutakuwa na uchaguzi kumchagua.
Rais, wabunge pamoja na madiwani. Kwanza kabisa kabla ya kuanza yote, awali ya yote, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uzima na afya kufika leo hii katika dua hii maalum. Lakini pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa mgeni wetu maalum na mgeni rasmi ambaye ametuheshimisha siku ya leo, ambaye ni Shehe mkuu wa wilaya ya Ilala, Sheikh Adam Mwinyipingu. Tunakushukuru sana kwa uwepo wako. Lakini pia bila kupepesa macho, naomba pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa kituo cha New Faraja kilichopo Mburahati jijini Dar es Salaam kwa watoto wazuri kufika hapa siku ya leo kujumuika nasi katika dua hii. Lakini pia nipende pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima kutoka wilaya ya Kibaha ukiongozwa na Sheikh Thabit kwa kufika hapa siku ya leo na kutusomea hikma ya jambo letu hili la dua ya kuiombea taifa letu la Tanzania kuvuka salama katika uchaguzi, lakini pia kulinda amani, upendo na utulivu kama ambavyo ilikuwa desturi yetu wa Tanzania. Sina mengi zaidi ya kutoa shukrani kwa wote ambao mmehudhuria kutoka JUAKITA, wamama kutoka JUAKITA, shukrani sana kuwepo hapa. Lakini vijana mbalimbali ambao mmeguswa, mmesikia, mmehudhuria hapa leo hii, pia tunawashukuru kwa uwepo wenu. Na kwa kufikia hapa, bila shaka kuliko kuwa na mapungufu, tunaomba mtuwie radhi, sisi ni binadamu. Bila shaka tutafanya maboresho zaidi tukijaliwa kuandaa kongamano ama tukio lingine kama hili hapo baadaye. Na kwa kufikia hapa, kwa niaba ya uongozi mzima wa Seed of Change ukiongozwa na mwenyekiti wetu Bi Fatma Jalala pamoja na Munira, mimi ni Zainab Mtima na sina la ziada. Tunashukuru sana sana sana, lakini bila kwa kumalizia, kuna sadaka ambayo tumewaandalia, tunaomba mpokee kidogo chetu na mtuombee dua huku tutakapokuwa mnakipata sadaka hii, mtuombee dua, basi kila mmoja wetu akamilishe kile ambacho anakuwa amekipanga kwa uhalali wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naam, Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ya man tarana wa la naraka alimna ma la na'lam wahfadh liwalidayhi bisalama ya rabbal alamin برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Suratu Naba. Sura hii inathibitisha habari ya kufufuliwa na inawahadharisha hao wenye kutilia shaka.